Mtazamaji, ni wakati mwingine sasa tunaingia ndani ya jukwaa la afya. Kama nilivyokudokezea ni kwamba leo hii tutakuwa tunapigia darubini miaka 3 ya Rais William Ruto katika kuiangazia sekta ya afya, ikizingatiwa kwamba sekta ya afya pia ni uti wa mgongo wa taifa. Ndio maana basi katika manifesto yake alikuwa ametilia maanani ambayo atafanyia Wakenya iwapo atachaguliwa kuwa rais. Lakini hivi sasa ni miaka 3 ya kuwa uongozini. Swali ni je, huduma za afya zimeimarika humu nchini? Na je, ni yapi ambayo yako sawa na ni yapi ambayo hayako sawa? Ndio maana basi leo hii ndani ya studio tuna wageni ambao watatusaidia kutathmini masala hayo, na pia tutahitaji zaidi mchango wako, manake wewe ndio mwathiriwa pale katika hospitali, ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, masala ya afya yanakuathiri moja kwa moja. Kwa hivyo tutahitaji zaidi mchango wako. Kumbuka kwamba tutakuwa tunazungumza kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Lakini kwanza niwatambulishe wageni wangu. Upande wangu wa kushoto hapa ninaye Dr. Brian Lishenga, yeye ni mwenyekiti wa chama cha hospitali za kibinafsi za mijini na vijijini. Karibu sana.
Asante sana, shukuru.
Karibu. Na pia naye dada Halima Adam, yeye ni naibu mkurugenzi huduma za uuguzi katika hospitali ya Mwala Level 4. Karibu sana.
Asante sana.
Upande wake ule mwingine naye ni naye Dr. Enoch Ondari, yeye ni mtaalamu wa afya ya uzazi na pia amehudumu sana katika hospitali kuu ya Kisii kwa takriban miaka 10 ugatuzi ulipoanza. Kwa hivyo atatueleza mengi kuhusiana na yale ambayo ugatuzi ulipoanza yalikuwa yakitekelezwa na pengine kufikia sasa ni yapi ambayo yametimizwa na yapi ambayo hayajatimizwa na kwa sababu gani. Upande wangu wa kulia ni naye Patterson Wachira, yeye ni mwenyekiti wa chama cha maafisa tabibu humu nchini. Karibu sana.
Asante kwa mwaliko.
Na Bwana Gilbert Osoro, meneja wa UHC Afya kwa Wote. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Nitaanza na wewe manake afya tunataka iwe afya kwa wote. Huu mpango wa afya kwa wote chini ya uongozi wa Rais William Ruto, mutasema mumefikia wapi? Kabla sisi tuseme na wananchi waseme umefikia wapi.
Asanti sana Mwanahamisi Hamadi. Kwanza niwasalamie wasikilizaji wetu huko nyumbani na nitoe shukrani za SHA kwa Citizen kwa kutupa mwaliko tuje hapa ili tuweze kuelezea Wakenya ile progress ambayo tumefanya katika implementation ya afya kwa wote ama universal health coverage. Na ningependa kukumbusha Wakenya kidogo safari ya SHA. Wanakumbuka mnamo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2023 Mheshimiwa Rais aliweza kutia sahihi ile mabadiliko ya sheria ama Social Health Insurance Fund Act namba 16 ya mwaka 2023, na kupitia kutia sahihi hiyo act iliweza kuzindua hazina tatu. Hazina ya kwanza ikiwa ni hazina ya afya kwa msingi ama primary healthcare ambayo inashughulikia afya katika level 2, level 3 na select level 4. Hizi ni zahanati, dispensary na hospitali zile kitambo zilikuwa zinaitwa district hospital. Pili, ilizindua hazina ya pili ambayo ni Social Health Insurance Fund ambayo tunaitwa SHIF. Hii ndio iliweza kureplace mwenda zake, na utanikubali nitumie mwenda zake NHIF, manake NHIF kisheria iliwacha kukua mwaka uliopita mnamo tarehe 21, wakati sasa tulitransition fully to SHA. Tatu, ilizindua ile hazina ambayo inaitwa Emergency Chronic Critical Illness Fund ama hazina ya afya ya dharura na magonjwa sugu. Ningelipenda kuelezea Wakenya kwamba tumepiga hatua manake kufikia hivi sasa leo asubuhi Wakenya milioni 26 wameweza kujiandikisha kuwa wanachama wa SHA. Na ukiangalia takwimu, Wakenya milioni 9.3 wameweza kudeclare ama kuongeza wale tunaita wategemezi, beneficiaries. Na ukiangalia beneficiaries, mwanaisha tunasema kuhusu mama, mzee, na watoto walioko katika hiyo familia. Vile vile ukiangalia takwimu, zaidi ya Wakenya milioni 6.8 wamefanya ile inaitwa proxy means testing, utafiti wa uchumi wao ili kujua ile ada watalipa kila mwezi. Na ukiangalia pia takwimu, vijana ndio wamejiandikisha wengi, lakini pia wazee wanaendelea kujiunga. Kidogo ninene kuhusu ulipaji wa claims, manake Wakenya wanafaa wajue.
Kabla tuende katika ulipaji, maanake nadhani hilo ni swala ambalo litakuja baadaye. Umetutajia takwimu nzuri tu hapa za kuridhisha kwamba Wakenya wengi wamejisajili katika SHA, lakini kila siku tukiwa hospitali hatukosi lalama za si mtu mmoja, si wawili, watu wengi tu ambao bado hawajajisajili. Bili zinakuja, akifika pale anaambiwa kwa nini hujajisajili? Pengine changamoto iko wapi hapa? Maanake takwimu umezitaja ndiyo hizo ziko katika utafiti wenu, lakini tukienda kwa ground mambo yanakaa ni tofauti.
Asanti sana kwa hiyo swali nzuri. Maandiko inasema katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanapotea kwa ajili ya kutojua. Kuna baadhi ya Wakenya ambao hawajajua uzuri wa kujiunga na SHA, manake kuna wengine wako mashinani na hawajapata habari kamili. Ndipo hivi sasa hata leo tuko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha. Na SHA imeweka mipango kambambe. Tumeweza kushirikiana na county governments, tumeshirikiana na wajumbe kupitia ile national government CDF kuweza kuwahamasisha. Tumeungana na makanisa, msikiti kwa ajili ya kuwahamasisha. Manake bila Wakenya kujua uzuri wa kujiunga na SHA, pengine ndi imekuwa changamoto kujiunga. Na ninaangalia hasa wale Wakenya ambao wanaitwa non-salaried ama wako kwa informal sector. Huyu ni mama mboga, boda boda, wale ambao wamestaafu na wengineo, ndio kidogo hawajaweza kuingia, lakini tumefanya mipango kambambe kuwahamasisha ili waweze kujiunga pia na SHA na waona uzuri wa kuwa mwanachama wa SHA.
Okay, kwa hivyo nasema ni kutojua kwao. Lakini pengine wengine watasema hatujapata hizo habari. Tutazungumza pia baadaye, utueleze wale ambao hawajajua tutawaacha nyuma, ama pengine mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba afya kwa wote inafanya kazi kama ilivyo chini ya mwongozo wenu. Bwana Wachira amezungumza kuhusiana na swala la SHA, na nyinyi nakumbuka kuna wakati mlikuwa mkiteta sana kuhusiana na hii SHA. Je, hapa tulipofikia, maanake Bwana Osoro ametupatia takwimu zake, anasema SHA inaendelea vizuri. Nyinyi kama maafisa tabibu mmeridhika na mambo yalivyo?
Nadhani vile ambavyo ameweza kueleza ni vile ambavyo sheria inasema, lakini ukiangazia ukweli wa mambo, ile tunasema mambo kwa ground kwa sasa, kuna mambo hayaendi vile ambavyo tulitarajia yataweza kwenda. La kwanza ni ya kwamba kuna shida kuu na tuliweza kuitoa wakati tulikuwa tunaenda zile public participation za zile sheria ya ile funding structure. Ameelezea vizuri ya kwamba kuna Primary Health Care Fund, kuna Social Health Insurance Fund na kuna ile ingine ya tertiary ambayo ni ya Emergency Chronic and Critical Care Fund. Ukiangazia Primary Health Care Fund ambayo inatoka kwa bunge, zile hela ni kidogo sana. Na hiyo inamaanisha pahali ambapo unaambiwa uanzie pale kwa zahanati, dispensary na pia kwa health center, hakuna ule uwezo wa kuweza kuzilipa wakati ufaao. Na ndiyo maana umeona Brian kwa mara mingi wamekuwa wakisema hatutaweza kupatiana zile huduma kwa sababu hayalipwi. Na tuliweza kuelezea ule wakati tukasema wakati unanyima zile zahanati na health center zile hela ama ile tunaita primary health care, na zinakosa kulipwa kwa sababu tunajua zile hela ambazo zinatolewa na bunge hazitoshi. Lakini pia tumefungia zile hela mimi na wewe tunaweza kucontribute, ile ambayo ni SHIF hauwezi ukaipata kama hujafikia ile level 4. Hiyo inamaanisha Wakenya wengi inakuwa ni vigumu kupata zile huduma pale level 2 na level 3, wakipata complication wanapanda wanaenda level 4. Na hiyo inafanya afya inakuwa inagharimu hela mingi sana kuliko vile inavyofaa. Na tuliweza kuelezea na tunazidi kusema ya kwamba ni vyema Tuweze kuangazia hizi sheria tena, kuzirekebisha, tufungue hizi hela ambazo mimi na wewe tunachanga ziweze pia kutumika kutoka pale kwa zahanati. Hakuna haja tuseme ati mimi na wewe tunachanga nadhani ni bilioni 133. Hizo zinaanzia level 4 kwenda juu. Alafu tunaambiwa bilioni 12 ndio imewekwa kwa level 2, level 3. Alafu tunaambiwa hauwezi ukaenda level 4 kama hujapitia level 2 and level 3. Kwa hivyo unataka kila Mkenya 100% waende level 2 na level 3. Alafu wale ambao wanafaa kufika level 4 kawaida inakuwaga ni about 10 to 15% ya Wakenya. Pale umeweka kila Mkenya 100% ya wagonjwa, umepatia bilioni 12. Pale ambapo ni asilimia 10 hadi 15 wanafika, ndio unapatia 133 billion. Hiyo inamaanisha hatujaangazia kuweza kuzuia magonjwa. Na kama hauzuilii magonjwa, hautaweza kugharimia wakati sasa watu wanagonjeka na haswa wanapata zile complication ama magonjwa inafika ile ya secondary care kutoka level 4. Na hiyo ndio shida kubwa tuko nayo, kwa sababu watu wanazidi kufurika na kukua wengi kutoka level 4 kwenda juu, kwa sababu hatujaweza kuwekeza pesa za kutosha kwa primary health care. Gharama ya afya itaenda ikipanda na kwenda mbele itagharimu zaidi, itakuwa ni vigumu sana kwa SHA kuweza kukimu. Na kama hatutaweza kuangazia sheria, hilo litakuwa ni gumu. La pili, kuna mambo pia wakati sasa wa utekelezaji ambayo tunaona inaleta shida. Jana nilikuwa nauliza ndugu yangu kwa sababu tunajuana, namuuliza, nilienda hospitali. Mimi mwenyewe nilikuwa na my own relative nimepeleka pale. Anahitaji MRI. MRI yenyewe ni 25,000. Mimi naambiwa SHA imelipa 11,000. Alafu naambiwa hiyo ndiyo mwisho, wanalipa kufikia pale. Wewe utaongezea 14,000. Basi naulizia yule Mkenya ambaye hana uwezo, labda mimi niko na uwezo nitaweza kulipa hizo 14,000. Ni Wakenya wangapi wataenda pale waweze kuongezea zile 14,000? Kwa hivyo inafika mahali inakuwa hatutekelezi afya kwa wote, kwa sababu vigezo vya afya kwa wote ni ya kwamba usimzuilie yoyote kupata afya, ile accessibility ikuwe ni bora, na pia isiweze kukuumiza kimfuko wakati unapata ile afya kwa wote.
Huduma ya
Na kwa hivyo kuna mambo pale ndani katika utekelezaji ambayo basi inaturudisha nyuma na inafanya tusiweze kutimiza ile afya kwa wote.
Sawa sawa, nadhani Bwana Osoro baadaye atatufafanulia kidogo, maanake unajua kuna yule ambaye tayari ashajisajili katika SHA, anaona kwamba nikienda hospitali basi mimi sitaitishwa lolote, nitaambiwa pengine lipa consultation, kitu kama hicho. Lakini kama alivyosema ni kwamba unapata SHA inalipa kiwango fulani, kile ulichobakishiwa pia kinakuwa ni kikubwa. Sasa baadaye utatueleza ni kigezo gani ambacho kinatumika na Wakenya wakitoka wakienda hospitali watarajie kulipa pengine pesa ngapi kwa yale magonjwa ambayo yatakuwa wanahudumiwa. Tutakaporejea Brian, nitakuja kwako, manake tumezungumza hapa kuhusiana na SHA sana, na nyinyi kama wadau muhimu katika sekta ya afya tunataka kujua, je, SHA ilipokuwa inaanza kuingia katika mpango, je, mulishauriwa ama mlikuja tu mkaambiwa huu ndio mpango wa SHA unafaa uende? Na kama mulishauriwa, je, nyinyi pia mulikuwa katika taratibu ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vile yalivyo? Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutarejea na mengi zaidi, na pia tutahitaji kusikia maoni yako na maswali yako yoyote ambayo utakuwa uko nayo, manake hapa boss mwenyewe wa SHA yuko hapa, tusimwache atoke hivi hivi. Iwapo utakuwa una swali ambalo linakukera muda mrefu, wakati ndio sasa. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.